Hii inaonyesha tu kwamba Zanzibar sasa hivi wamekomaa kwenye ngumi. Wazanzibari wamekomaa kwenye ngumi. Kwa hiyo chochote hapa kinaweza kikatokea.
Zanzibar imekomaa kwenye ngumi, chochote kinaweza kutokea. Twende tukashuhudie hapa itakuwaje kati ya Ally Chuma.
Mimi nafikiri mabondia wote wametrain na wote wako vizuri. Kila mtu ni mtu wa kumsoma mpinzani wake cha kufanya, lakini narudia tena, chochote kinaweza kikatokea. Wacha tuone raundi ya kwanza itatuonyesha mwelekeo wapi unaelekea.
Ally Chuma ni huyo aliyovalia bukta yenye rangi ya blue na rangi nyeupe, huku Hassan Mgaya ni huyo aliyovalia bukta nyeupe yenye michirizi mekundu.
Hapa kinawezekana zaidi kwamba Ally Juma anacheza sana gadi ili kumsoma mpinzani wake, lakini nakwambia tena, chochote kinaweza kikatokea,
Chochote kinaweza kutokea pale. Hassan Mgaya anapiga combination nzuri, piga jab right.
lakini ni ngumi ambazo haziingii.
Chuma muda wote ameweka gadi
Ndio, aha, na sifa ya bondia ni gadi,
kujilinda huku anashambulia,
ndio huko unashambulia. Kwa hiyo yuko makini wakati wowote, chochote katokea kama nilivyokuambia,
anadokoa zile jab zake.
lakini inaonyesha kama Chuma yeye ni muoga kidogo wa mbavu, anabana sana mbavu, ni muoga sana wa kupigwa kwenye mbavu.
Anasema anapiga kwenye mbavu changa muda wote.
Kesha mgundua udhaifu uko wapi, udhaifu unaonyesha uko wapi, na ndio maana hatoki.
Hassan Mgaya naye ana gadi huku anashambulia, piga right ile,
Hawa kwa kifupi ni kwamba bado wanasomana, kwa sababu hata jabu unaona Hassan Mgaya inavyotoka ina maana ni ya kiuoga kwamba hafungui mbavu. Kuna mawili, inawezekana tumbo lake au vipi?
anaogopa. Ndio maana muda wote anashambulia anytime. Ulinzi, piga amba kati, piga tena amba kati huyo Ally Chuma, lakini hazingii muda wote kaweka gadi huyu Hassan Mgaya.
Amegadi sana, amegadi sana, gadi sana. Hii itamkosti kwa sababu hapigi Hassan Mgaya. Yeye anacheza sana gadi, kupiga ni mara moja moja.
Anapiga piga amba kati ile, piga uki, piga amba kati, ni mkosa ile. Hassan Mgaya anachezea tumbo Ally Chuma, piga naye Ally Chuma right imeingia ile.
Ndio maana nakwambia ana wasiwasi na tumbo lake, ndio maana unaona amebana sana tumbo.
Sasa hivi anashambulia, jabu zinatoka, amerudi tena kuweka gadi.
Hassan Mgaya anatumia sana footwork. Tumia sana footwork.
Raundi ya kwanza hiyo imemalizika ya pambano hili kati ya Ally Chuma dhidi ya Hassan Mgaya. Ally Chuma kutokea red corner, huku blue corner akiwa ni Hassan Mgaya. Tumeona hapo raundi ya kwanza hapo, tathmini yako ipoje?
Mimi nilichokiona Ally Juma kidogo ana utata wa uoga kwenye mbavu zake, tumbo lake, na maana hataki liguse.
Inaonyesha kama yeye ni muoga
Hii itamkosti
Unashuhudia
kidogo wa mbavu, anabana sana mbavu.
kwa sababu kishagundua kwamba tumbo bovu, basi wakati wote ataama kwenye tumbo. Wakati wowote nakwambia tunaweza tukashuhudia knockout hapa.
akaenda chini akalamba sakafu. Huyo hapo Hassan Mgaya akiwa maelekezo mawili matatu kutoka kwa msaidizi wake.
Nafikiri labda kuna mambo anafahamishwa, akitoka kama atafanyia kazi basi anaweza kuwa mazuri.
Msaidizi nje ya ulingo. Raundi ya pili ya pambano hili ikianza,
Inategemea na kona alipomwelekeza Ally Juma, maana naona kidogo amechange, anaanza kufunguka.
ngoja tuone hapo raundi ya pili itakuwaje. Maelekezo yamewaingia.
Maelekezo yameingia, naona kidogo ameanza kufunguka, ameacha open, anashambulia na yeye.
Hassan Mgaya hana tena gadi yake, mikono imeshuka kiasi.
Hana tena gadi yake, ameshuka.
Na Ally Juma ameswitch southpaw.
Peleka jabu ile.
Wote wamechukua maelekezo mazuri kwa wametoa gadi, wanataka kushambuliana.
Wote wametoa gadi sasa hivi, wanataka kushambuliana. Pengine hapa ndo tutakuja kuiona hiyo KO ambayo ulikuwa unaisema.
Wakati wowote anaweza ikapatikana KO.
Referee anawaambia nini pale? Mwinyi Mila. Pambano linaendelea. Peleka jabu pale kwa Hassan Mgaya, anashambulia.
Anashambulia vizuri sasa hivi.
Piga jabu, uppercut.
Tatizo lake ni mikono yake haifunguki.
Mikono haifunguki.
Yaani wanasema wanapiga kota kota lile. Hatumii zile knuckles. Kama angetumia knuckles biashara ingekuwa nyingine sana.
Ingekuwa ishaisha.
Unaona?
Ally Chuma amechezea tumbo nzuri, combination kwenye tumbo Hassan Mgaya.
Unaona? Umeona? Na kuna kitu kimoja nataka nikufahamu, kuna kitu nataka nikufahamishe.
Piga huki ile imemkosa. Naam.
Ukimwona bondia amepigwa panchi ya tumbo amejikunja, ujue huyo tumbo lake lina matatizo.
Bondia strong akipigwa tumboni.
Anakuwa kawaida. Na amegundua udhaifu uko hapo, kwa hiyo
Piga combination ile. Piga uppercut, imemalizia na right ya kutosha ile. Unaona uppercut, piga tena uppercut.
amejua udhaifu uko wapi.
Pengine maelekezo ya makocha wake anaanza kuyafanyia kazi.
Ya makoja, ndio. Ndio.
Naona muda wote anapiga tumbo.
Ndio.
Naye ametoa pale Hassan Mgaya.
Kikawaida ya bondia, ili upige lazima na wewe upigwe, lakini ukiwa unajilinda tu kila saa huwezi kufanya chochote.
Yeah. Unamruhusu mpinzani wako achague popote anapotaka kukupiga.
Upige bila kupiga kunakuwa hakuna chochote unachokifanya.
Chezea tumbo hilo, anapiga ambakati za uongo na pale
Nataka nikwambie ndugu yangu, hawa wanacheza sana in fight.
ndani.
Ndani. Hamna anacheza out fight hata mmoja, in fight.
Ameruhusu hapa Ally Chuma ngumi kadhaa.
Ndio.
Ambakati.
Kuna udhaifu kidogo kwenye tumbo lake, ndio maana wakati wote mikono.
Pambano hilo, raundi ya pili imeisha.
Umemaliza round.
Raundi ya pili tathmini yako unaionaje? Licha ya kuwa raundi ya kwanza Hassan Mgaya alikuwa anaweka gadi muda wote, ila wote sasa hivi walikuwa wameachana open wakishambuliana.
Nilichokiona kwamba wote wamepokea mafunzo mazuri kwa makocha wao na wameshambuliana wote kwa mfululizo.
Piga jabu
Hii raundi kwa jaji yangu mimi naona imeenda draw kwa sababu wameshambuliana wote, wote wameshambuliana na wote wameacha sura wazi ili kuangalia wapi pa kupiga.
tatizo la
Wote wameshambuliana na wameacha sura wazi.
Wameshambulia. Wapi pa kupiga. Kwa sababu hata Ally Juma ambaye alikuwa tukimsifu kwa gadi, basi naona
ametoa pale Hassan
Ameacha.
ameamua kuacha kidogo.
Piga combination.
Sababu ukisema
Mgaya.
Piga la
ucheze gadi wakati wote utapiga vipi? Na maana upigani tena.
Second out.
unaweza unagezwa panchi begi.
Unakuwa punching tena.
Round ya tatu.
Raundi ya tatu hiyo ya pambano kati ya Ally Chuma versus Hassan Mgaya. Ally Chuma ni huyo aliyevalia bukta yenye rangi ya blue iliyochanganyika na nyeupe kwa chini, huku Hassan Mgaya ni huyo aliyevalia bukta nyeupe yenye michirizi mekundu humo pembeni. Twende tukushuhudia raundi ya tatu itakuwaje
Unajua kinachokosti Hassan ni kwamba anabadilisha wakati wote, mara anakaa southpaw, mara anakaa orthodox, kidogo kinamkosti. Angesimama upande mmoja akapeleka mashambulizi, basi mambo yangekuwa mazuri, kwa sababu anaonyesha mpinzani wake tumbo lake ni bovu, ni bovu.
kabisa. Yaani anahangaika kulinda tumbo lake.
Anahangaika sana kulinda tumbo.
Piga hizo combination, piga jabu, amemalizia na right yake pale, anahepa.
Nzuri.
Yeah, zamu sasa, piga tumbo pale, piga combination pale, Hassan Mgaya amemalizia na right.
Mgaya amebadilika vizuri.
Chezea tumbo sasa hapa Ally Chuma, piga tena tumbo. Hassan sasa hivi analipa, anashambuliwa na anashambulia,
Analipa, ametulia. Ametulia, anaonyesha alikuwa akimsoma tu. Ametulia. Amefungua gadi, anashambulia.
na hataki kuachana nafasi.
wote wapo karibu. Infight.
Huu ni mchezo maalum, ni infight wanacheza, lakini unatakiwa uwe na pumzi ya kutosha. Kama una pumzi kidogo ni mtihani kwako.
Dakika tunaweza ukalamba sakafu.
Na ni hatari kwa sababu utakapokosea kidogo basi unaweza kukutana na ngumi ukakaa chini.
Combination nzuri hizo za Ally Chuma. Chezea tumbo pale la Hassan Mgaya. Piga tena tumbo ile, combination zile. Mgaya naye anajibu, piga mbakata, anamalizia na right yake
Ni ngumi nzuri, ni ngumi nzuri, ni ngumi nzuri.
kabisa. Hata mashabiki ndani ya ulingo, ndani ya ukumbi wanaonekana kufurahishwa
Ngumi nzuri. Ndio, ngumi imechezwa mwanzo mwisho, hakuna kukumbatiana. Ni ngumi nzuri sana.
kabisa.
Imechezwa ngumi ya kifundi haswa. Wote ni mafundi. Kila mtu anamsoma mwenzie, anashambulia kwa wakati.
Anadokoa pale Hassan Mgaya. Sasa hivi naona wanaanza kutembea.
Hali ishakuwa ngumu.
Pumzi nini ishakata.
Hali ishakuwa ngumu. Ni lazima ukimbie.
Ukile imemkosa Hassan Mgaya, anapiga mbakati.
Nzuri sana.
Mwisho wa round ya tatu kwenye pambano la round 4 super lightweight.
Raundi ya tatu hii imemalizika kwenye pambano la raundi 4 kati ya Ally Chuma dhidi ya Hassan Mgaya.
Pambano tumeliona limekwenda vizuri. Ali alikuwa mambo yameenda sawa sawa.
Umetumia akili, ufundi na mambo yameenda sawa.
Ufundi mwingi ameenda sawa sawa.
Wote wameshambulia, Hassan Mgaya na Ally Chuma.
Second out. Second out.
Tuangalie raundi ya mwisho.
Round ya 4 na ya mwisho.
Hiyo ndio msema kweli.
Raundi ya 4 na ya mwisho hiyo, tuone itakuwaje. Hakuna tena gadi, wote wanahitaji ushindi.
Hakuna gadi nini? Yeah, ni mashambulizi tu sasa. Hakuna gadi. Kwa sababu kama biashara ushaifanya mapema, ilobaki ni hesabu tu.
Hesabu ishakuwa jioni.
Ishakuwa jioni.
Anaingia mbwembwe hizo za Hassan Mgaya.
Ana uhakika wa mtaji ndio maana.
Anapeleka jabu ya right yake ile inamkosa.
Hii raundi inayokwenda kama atatembea sana Ali basi atamsumbua sana. Na ndio anachokifanya. Anatembea sana.
Mtaji alishaupata raundi zilizopita.
Alishapata mtaji, anatembea sana dhidi ya Mgaya, kwa hiyo itamkosti kidogo.
Piga tumbo hapo Ally Chuma. Chezea tumbo ile. Piga combination hapo Ali Hassan Mgaya.
Ndio.
Na anaonekana Ally Chuma anaruhusu zote ziingie.
Mashambulizi yaingie, hali ishakuwa ngumu kama nilivyokuambia.
Ni tofauti na raundi ya kwanza alivyocheza hata ya pili.
Hali ngumu, hali ngumu, na anatembea sasa hivi alijua anatembea. Mimi ninachokisema tumbo lake bado ni bovu. Haijapata mpigaji tu. Lakini ingepata mpigaji basi
Mapema. Piga. Amerudi tena kwenye mchezo wake, gadi mbele.
Mtaji ameshapata wa kutosha. Kwa hiyo ana uhakika.
Gadi kibanda.
Katika ngumi kuna mambo mawili.
Naam.
Gadi iwepo, footwork na kupiga kwenye body punch. Hizi ndio sifa kubwa ambazo tutazipata. Gadi.
Anapiga pale right zake, double right. Na anapiga combination hapa Hassan Mgaya. Na jab jab. Jab jab, anamalizia na right, anapeleka uki ile inamkosa.
Piga combination pale,
Ni mchezo mzuri sana, mchezo mzuri mwanzo mwisho.
chezea tumbo,
Watu hawajakumbatiana, watu wanapigana tu.
anapigana, piga mbakati pale Hassan Mgaya, na anajibu hapa Ally Chuma katika kuhakikisha
Mwisho wa round 4, pambano la super welterweight.
raundi haiendi kinyonge. Pambano hilo raundi 4 limemalizika kati ya Ally Chuma dhidi ya Hassan Mgaya. Pambano la raundi 4 super lightweight. Tuweze kushuhudia ama kusikiliza takwimu ama matokeo ya majaji wote watatu wa pambano hili.
Labda nikuulize swali, wewe kama wewe karata yako umeiweka wapi hapo?
Naam. Mtihani huu, mtihani mgumu kabisa kabisa.
Si tumeangalia pamoja karata yako umetupa wapi?
Mimi karate yangu naona raundi ya kwanza na ya pili Ally Chuma alifanya vizuri, ya tatu na ya nne Hassan Mgaya alifanya vizuri.
Ndio
Kwa hiyo hapo kwa kutaka kumaliza utata, tusubiri majaji kwa professional zaidi ndio anaweza kaamua,
mimi naipeleka kwa Mgaya moja kwa moja.
au sio? Ngoja tuone itakuwaje. Na mtazamaji wa ZBC popote unapotizama ndani na nje ya Zanzibar, hii ni pambano kubwa kabisa la Mtata Mtatuzi Hassan Mwakinyo akitaka ama akiwa anakuja kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika ardhi ya visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar dhidi ya Mgana Elvis Ahorgah aka Soja siku hii ya leo.
Na hali ya leo pia ni ngumu kwa sababu Soja ndo amejisifu.
Alisema jana alinukuliwa na vyombo vya habari wakati wa kupima pale, alisema haogopi, ndio maana kwao wamemwita Soja kuwa haogopi chochote.
Kwa jinsi nilivyomfuatilia michezo yake ni mzuri kwa sababu anatumia sana nguvu na Hasani anatumia nguvu, sijui itakuwaje.
Kwa hapa kutakuwa patashika nguo kuchanika.
Tuangalie kipi kitatokea, lakini hali ni ngumu kidogo.
Nasikia hiyo mtazamaji wa ZBC kwamba leo shughuli itawepo.
Ladies and gentlemen, it's a show time kutoka Amani Complex in Zanzibar, the night of problem solver, usiku wa mtatuzi.
Tusikilize matokeo
Pambano la pili, uzito wa super lightweight, round 4. Referee alikuwa ni Mwinyi Mila, judge namba 1 Anton Ruta, judge namba 2 Saidi Mkonde na Abdalla Neneko. Kutokana na maamuzi ya majaji, judge namba 1 Abdalla Mpemba ametoa point 37 kwa 39. Judge namba 2 Said Mkonde ametoa point 36 kwa 40. Judge namba 3 Abdalla Neneko ametoa point 30 kwa 40. Ladies and gentlemen, are you ready? Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wote ni Hassan Mgaya kutoka Blue Corner.
kama alivyosema hapo champion Hassan Mgaya ameibuka kidedea, bila shaka anastahili, anasujudu pale kwa kuonyesha heshima kwa Mola wake.
Hili swala nilitabiri mapema mimi kwamba litatokea na nilikwambia, na ndio ilivyokuwa, kwa sababu Hasani alicheza kwa hadhari kubwa sana, akamsoma mpinzani mwake, dakika za mwisho ndio kafunguka sasa, na alipofunguka matokeo umeyaona.
Thank you. Thank you. Thank you. Pambano la pili limemalizika hivyo, usiku wa mtata mtatuzi tarehe 27 ya mwezi wa kwanza 2000.